Naam, wahenga na waenguzi hawakukosea waliponena kuwa ajali haina kinga, na basi ikiwa na kinga hiyo basi tena sio ajali. Leo mwendo wa saa 6 adhuhuri kuliweza kutokea ajali moja upande wa Njiru ambapo gari liliweza kurudi nyuma na kuanguka katika mto huo wa Njiru. Na baada ya lori hilo kuanguka, kuna baadhi ya watu walioumia na wengine hata hawakutaka kuona wenzao baada ya gari hilo kuanguka. Bila shaka basi, baada ya gari hilo kuanguka, tuliweza kukutana na watu ambao walioshuhudia kitendo hicho na wakaweza kutujibu maswali yenye na ambayo hatukuwa na. Ndugu, ningependa ukaweze kujitambulisha kwanza kabisa, na baada ya kujitambulisha ukaweze kutueleza venye na ambavyo ajali hiyo iliweza kutendeka.
Mi naitwa Maori Nguruwe Takataka, mkaaji wa hapa Njiru. Saa tulikuwa tumekaa hapa bwana, tukishikisha miraa, mi nasoma kitabu yangu hapa tu polepole, hii inaitwa The Greatest is Love. So tukiwa tumetulia, mi nikasikia tu breki za gari vile zinalianga tu krrr, kurukusu, kwa garia nikakuta ni gari inarudi nyuma, gari ikarudi reverse, ikarudi reverse kidogo kidogo, kuangalia tena ndio hiyo imeingia kwa mto. Kuangalia ikiwa kwa mto, nakuta kuna jamaa hapo ameumia. Kusema ukweli, yule jamaa kama familia yake saa hii inalia juu huyo jamaa mmoja amebaki kwa gari ameumia zaidi, na unakuta hata mguu imevunjika, mkono ndio hiyo hakuna. Unakuta hata karibu atafutiwe mara ingine awekwe juu ameumia vibaya sana.
Maori, kulingana na vile umeona, unasema kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ameweza kuanguka akavunjika mara kadhaa. Ni dereva ama ni mwenye alikuwa kando wa hiyo gari?
Huyo si dereva, huyo ni makanga wa kawaida. Driver mwenyewe vile ameona gari imeshindikana, yeye ameruka, na ule mwenye alikuwa side hiyo ingine ya makanga wa kwanza ameruka. Unajua hizi lori ziwa na makanga wawili. Sasa huyo makanga mmoja wa pande hiyo ingine ameruka, ni kama alikuwa amelala. Unajua ukiwa umelala unakuwa chonjo sana. Sasa unaruka tu unakanyanga nje. Yeye huyo mwingine ni kama alikuwa amelalisha. Na yeye akashinda hapo, akashinda hapo, gari ikaingia kwa mtaro. Angesaidika, ameumia tu.
Kulingana na vile umeweza kutueleza hapo awali ya kwamba kuna visa kadhaa zimekuwa zikikua katika maeneo hayo. Basi we kama mkaaji wa Njiru ungependa kuambia nini serikali baada ya hii maneno?
Wacha, nimeona.
Najua kwamba hii maneno itaweza kufika katika media.
Nimeona, nimeona.
Ndugu, ningependa wacha tumalizane kwanza na Maori alafu kisha nitakukaribisha. Yeah.
Unajua hii barabara ingepanuliwe kuwe kubwa hivi hapo kwa bridge, ni vile iko shallow, alafu hiyo mlima unajua ni kali. Gari inapanda inamaliza gia namba 1, ikimaliza gia namba 1 unajua hakuna gia namba 0. So lazima itarudi tu. Na ikirudi tu huwezi shuka kwa gari uweke dunga. Unaona?
Nimeona.
So serikali ingesaidia hiyo barabara iwekwe hata ipanuliwe kidogo na hiyo mlima iteremshwe kidogo. Hiyo gari ukute haiwezi kwama.
Sawa, nimeshukuru sana kuongea na wewe. Wacha nikaribishe mwenzako pia. Ningependa ukaweze kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Profesa Wanyama. Mimi ni wa kutoka huko Kisumu. Kisumu huko ndani. Hata nataka kusalimia mamangu Wanyama na nisalimie babangu na nisalimie masista wangu wote. Mjue Wanyama mdogo ako sawa, hajaguswa na hiyo ajali. Mimi nilikuwa pale nikiokota chupa, mimi naokotanga chupa. Juu nilikuwa mjengo, corona ikakuja tukafunga mask, corona ikatusimamisha tukakosa kwenda mjengo. Sasa nikiokota chupa hizo za Blue Ice, nikasimamisha niwekewe kahawa. Nikawekewa kahawa na ngumu ngapi? Ngumu mbili. Sasa nikikula hiyo ngumu, hata ya mwisho ndo hii natafuna. Ngumu ya mwisho nikikula nimeona lori. Lori inarudi nyuma nikasikia kuru kuru ka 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 hii kurukusu. Nikashindwa ni nini kasonga. Hata kahawa yangu imemwagika. Sasa hata hiyo ngumu nyingine imeanguka sijakula, nimekula tu hii ngumu moja. Si tunalilia wa serikali watu wa chini, wajue venye tutakula. Ndio hata hiyo ajali ikifanyika, imefanya hawa watu wakuje. Juu hata hapa wawili wamenipea 10 10, nimelipa kahawa na nimekula hiyo ngumu. Sasa tunataka serikali ijue venye tutakula na venye hiyo barabara itapanuliwa na itaendelea. Hata nikiwa hapo nimeona Vaite ako pale kando akikula miraa yake. Sijui sasa Vaite hata yeye ameona kama venye nimeona ama ni aje.
Unajua bwana, hii kitu vile imeenda.
Ay, ay, nimeona.
Hata we ni Mungu bwana. We kwanza wewe hiyo kitu ingekupita juu ungeshangaa.
Ningekufa,